Bwana asifiwe. Adhuhuri ya leo nimeokoka na mpenda Yesu. Amekuwa mfalme mwema, amekuwa mlinzi wa nafsi yangu. Namshukuru kwa sababu ya upendo na neema yake. Amen. Namshukuru Mungu pia kwa kunipa nafasi hii. Namshukuru our bishop na wachungaji wote. Sio kawaida kupata kibali kwa nafasi kama hii, kwa kina mama, kwa wazee na pia vijana wenzangu. Nasikia nimeheshimika sana. Amen. Na ninajua kwa huo muda mfupi Mungu atatubariki pamoja. Amen. Hebu nione kama uko tayari kwa neno la Bwana. Amen. Mungu atubariki pamoja. Namshukuru Mungu. Asubuhi ya leo nataka kulileta tu neno la Bwana kwa ufupi, na zile dakika nitaweza kusimama mahali hapa, jina la Bwana litatukuzwa. Amen. Nataka mtu atufungulie katika kitabu cha Luke, the book of Luke 18, Luke 18, 9, from verse 9 to 14. Luke 18 from verse 9 to 14. Kabla hatujasoma neno, najua sijaishi sana kwa dunia, lakini kwa ile miaka kidogo nimekuwa nayo, kuna tatizo nimeliona katika kanisa ama katika maisha ya Wakristo. Bwana asifiwe. Nataka kuhubiri theme ya neno ambalo ninalileta ni celebrating others while you are still in the waiting line. Celebrating and supporting others while you are still in the waiting line. Kuwashangilia wengine na kuwasaidia ukiwa katika hali ya kusubiri ama kumgoja Mungu. Amen. Nilikuwa nasema kuna tatizo ambalo kwa hiyo miaka kidogo nimeishi, nimeona an error in the church na hata kwa Wakristo ama kwa wanadamu wenzangu kwa jumla. Wakati mwingine uko kanisani, kuna mtu ambaye ni muombezi pamoja na wewe ama mtu ambaye ni intercessor ama prayer partner wako. Siku hizi ni ngumu sana ukubali kupea mtu maombi yako kwa sababu uelewi ni jambo gani atakuombea. Sijui kama kanisa mara mingi tunafuatanga mtindo wa wale watu wako nje ya kanisa kuliko wao watuige. Bwana asifiwe. Nataka kuchallenge mtu asubuhi ya leo kabla hatujasoma neno la Bwana. Kuna uwezekano kuna jambo mtu alikuambia umuombee, ama mtu alikuwa na tatizo akakuambia umweke katika maombi. Kitu ya kwanza, unaweza kosa kupea mtu pesa ama umfanyie kitu na uwezo ambao unaonekana, lakini unaweza muombea ombi moja libadilishe maisha yake. Praise God. Niko na swali, ni watu wangapi ambao labda ulipewa ombi na mtu umuombea, alikuwa anatarajia muujiza kwa Bwana, na kwa sababu moyo wako haufurahii kuona huyo mtu akienda nafasi nyingine, ukasikia vibaya lile ama ule muujiza alikuwa anatarajia ukakosa kufanyika kwa sababu ya wewe. Bwana asifiwe. Nafikiria tukiwa katika kanisa, sisi ndio tunafaa kuwa watu wa kwanza kueleza upendo ama kuonyesha upendo. Bwana asifiwe. But we are failing. We are doing the opposite of what is expected from us. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tujiulize Wakristo, kama mtu ametoka kule nje amekimbizwa, amekosa watu wa kumficha ama kumshikilia huko nje, ni mahali wapi ambapo panafaa huyo mtu ashikiliwe na apate amani ama afunikiwe na asaidike? Nataka mtu anijibu. Si ni hapa kanisani? Bwana asifiwe. Why are we doing the opposite of what is expected from us? Mbona tunafanya kinyume ya vile tunafaa kufanya? Mbona mtu amekupea ombi umuombee afanikiwe katika maisha, ukasikia vibaya ilo ombi likakosa kutimia, huyo mtu akateseka kwa sababu yako? Praise God. Ati kwa sababu labda muujiza wako hujafanyika na umeona huyu wake utatokea haraka, umekosa kusupport huyo mtu. Hatufai kufanya hivyo. Sisi wote hatuko wakamilifu. Sisi wote tuko katika hali ya kumsubiri Mungu. Swali lingine niulize, Huyo mtu labda kile kitu anahitaji si kile wewe unataka. Nyinyi wote, let's say for example, wacha nitumie mtumishi Pastor Steve. Anataka millions of money, si ndio? Na labda mimi nahitaji 100, si ndio? Mbona yeye asimame kupinga ombi langu na mimi niko kwa line namzuilia akaribie muujiza wake, na ombi langu ni tofauti na lake? Kuna mwingine anaomba amani, wewe unaomba pesa. Mbona upinge huyo mtu na kile anataka si kile unataka? It's an error in the church. Na ni kwetu wa Kristo. Asubuhi ya leo Mungu alikuwa ananichallenge akiniuliza, ni watu wangapi walikuletea ombi ama walitaka msaada kutoka kwako? Maybe ni prayer item alikupea uombee, umuombee. Hilo jambo alikuwa anatimizwa, labda ni mzazi wa mtu. Alikuwa anataka watoto wake wasilale njaa hiyo siku. Na kwa maana roho ya wivu iko ndani yako, ama kuna roho ambayo haikupendezi kuona mwingine amefanikiwa mbele yako, ukazuilia hilo jambo, watoto huyo mtu wakalala njaa. Nimetumia njaa ikiwa ni example. Huo muujiza ambao ulizuilia wa huyo mtu, ulijua ni mioyo ngapi ilikuwa imengojea kukula kutoka kwa huo muujiza? Bwana asifiwe. This is an error. Tunashindwa mbona Mungu atubariki? Sio dhambi, sio kutoka vizuri na Mungu, ni kwa sababu kuna mahali tunakosea. Leo hii ukiingia kwa supermarket, unaendanga unapata, saa zingine unaendanga unapata kuna mtu mwingine alifanya shopping, ameiacha hapo, ameenda kuchukua kitu kingine, si ndio? Praise God. Natamani tuongee, si ndio? Mbona uendangi kwa supermarket uingie upate hiyo shopping uchukue, uende upeleke ulipe utoke nayo, kwa sababu hicho kilikuwa kimekupeleka huko. Mbona usikuwe na moyo wa kusaidia huyo mwingine na anaomba kitu tofauti na kama tofauti na chako? Bwana asifiwe. So it's a challenge in the church. Amen. Na Mungu atusaidie. So naomba tuweze kusoma in the book of Luke. Luke 18 from verse 9. To some who are confident of their own righteousness and looked down on everybody else, Jesus told this parable. Two men went up to the temple to pray. One Pharisee and other tax collector. The Pharisee stood up, prayed about himself. God, I thank you that I'm not like other men, robbers, evildoers, adulterers, or even like this tax collector. I fast twice a week and give a tenth of all I get. But the tax collector stood at a distance. He will not even look up to heaven, but beat his breast and say, God, have mercy on me, a sinner. I tell you that this man, rather than other, went home justified before God. For everyone who exalts himself, for everyone who exalts himself will be humbled. And he who humbles himself will be exalted. That's the word of God. Bwana asifiwe. This is a story ambayo wengi wetu tunajua about the Pharisee and the tax collector. Huyu mtu alikuwa anajiona yeye anafaa kwa sababu anaifanya kazi ya Mungu. Yeye alikuwa anajiona anafaa kwa sababu labda amekuwa kanisani kwa miaka mingi. Labda alikuwa anajiona anafaa kwa sababu anajua taratibu na njia za kuomba. Labda alikuwa anajua anafaa kwa sababu anajua taratibu ya mambo ambayo anafaa kuyafanya ili afikie Mungu. Lakini huyu mtu mwingine njia zake na Mungu hazikuwa nzuri. Hata matendo yake hayakuwa mazuri. Alielewa kiini na sababu ya yeye kuwa venye yako. Ndio maana yeye hakuenda kujipiga mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nataka useme asubuhi ya leo, yes, ni kweli wewe unamjua Mungu. Ni kweli umekaa vizuri na Mungu. Kwa nini usijifunze kushikilia huyo mwingine akae kama wewe? Bwana asifiwe. Kwa nini tusijifunze kama Wakristo? Tunasemanga we are Christ like.
Je, zile vitu unafanya ama kulingana na yale maombi unaomba ama kulingana na utaratibu wa mipango yako ya mambo ama mipangilio yako ya mambo, unafanya kama Yesu ambaye unamfuata? Bwana asifiwe. Praise God. Huyu mtu alikuwa amejua tabia za huyu mwingine, alikuwa amejua yale mambo wanafanyanga, lakini kuliko ajipeleke mbele za Bwana na jambo ambalo yeye alikuwa anaenda kuombea ni tofauti na la huyu, yeye alijipeleka akasahau kile kimemleta kwa Mungu, akaanza kufanya kile ambacho hakimfai. Kwa nini usishughulike na lile jambo Mungu amekuitia? Kwa nini wewe ambao umeona mwangaza usiwafanye wengine wafuate huo mwangaza ambao wewe umeona? Praise Jesus. Kama tunaendelea pamoja nifanyie hivi in Jesus name. Tumpigie Yesu makofi mazuri. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Kuna hawa vijana wanne walikuja katika Biblia, wakaleta mwenzao wakati mahali Yesu alikuwa anafanya ibada, wakaleta mwenzao kama wamembeba na mati, wakapata umati umejaa. Lakini Biblia inasema wali break hiyo nini ya ceiling, wakamshukisha. Yesu akaona imani zao, akamponya yule mwingine. Bwana asifiwe. Kwa nini nafikiria hawa vijana hawakumbeba huyu kijana aende aponywe na Yesu juu atafaidika kwa uponyaji wake? Labda kuna mambo yao walikuwa nayo juu walikuwa na mashida zao, lakini hawakuangalia katika mstari wa kumngojea Mungu wao wamefika wapi. Licha ya kuwa walikuwa na matatizo, licha ya kuwa walikuwa na mambo, walikubali kumpeleka huyu afanikiwe kwanza, kwa sababu labda kupitia muujiza huyu ambaye ameponywa ndio na wao walikuwa wanakaribia katika kubarikiwa kwao. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo usifunge ombi la mtu, usikose kumuombea mtu kwa sababu hautaki atangulie kufanikiwa. Labda wewe ukimsukuma, labda sisi wote tuko kwa mstari. You never know, labda huyo mtu mwenye anaondoka wewe ndo unaenda next kukuwa wa baraka. Kwa nini usifanye mambo mazuri? Kwa nini usiwabarikishe hao wengine na wewe utangulie kufikia muujiza wako? Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja tujichallenge wa Kristo pamoja nami. Lile jambo Mungu ametuitia, tukakuwa na hekima, tukamjua Mungu, tukayafanya yale mambo Mungu ambaye anataka. Leo hii situelekezeni hao wengine ambao tunaona kuna mahali wamelegea, tuwashikilie wainuke, at least tukue tuko na kikundi kikubwa ambacho kinamfuata Yesu, ama tuko na watu wengi ambao wanafanikiwa. Kwa sababu mimi nafikiria mtu mwenye hakujui hawezi funga maombi yako kwa sababu hajui ni nini unaombea. Leo hii mtu akijikusanya ajilete kwako akwambie leo hii George nataka uniombee, ni kwa sababu ameona wewe unaweza, ombi lako linaweza fanya maisha yake yabadilike. Kwa nini wewe ujihisi vibaya ukose kumuombea huyo mtu ama ukose kumsaidia mtu kwa ombi tu asaidike, na wewe uende mahali penye unaendanga? Utajuaje huyo mtu ndo amesimama mbele yako ana block kile ambacho unafaa kufanikiwa nacho? Tumpigie Yesu makofi mazuri in Jesus mighty name. Naomba Wakristo wenzangu, baraka zetu zimedelay, kufanikiwa kwetu tukumedelay. Zile kazi mimi hufanya, nimepata kibali cha kuinteract na watu at least wako nini kidogo kuniliko, na nimeona wale watu wanaendanga mahali wanaketi, unasikia huyo mwingine amemwambia kuna jambo ambalo nimelianzisha kwa maisha yangu, ama maybe let's say for example nimeanzisha biashara, na unaona wenzake vile wanafurahia mtu kuona ametake step ingine ya kufanikiwa. Hapa kanisani unaambia mtu nimeanzisha biashara, anasema tutakuona. Nasema tutamuona. Mbona uwe na roho kama hiyo? Sisi ndo tunafaa kuonyesha wale watu wa nje. Hatufai kuiga mitindo ya watu wa nje. Nafikiria niko right. Praise God. Sisi hatufai. Biblia inasemanga do not be transformed by the patterns of the world. Instead, be transformed by the renewal of the covenant. Sisi ndo tumeona mwanga. Mbona tusilianzishe hili jambo hapa kwa kanisa, tuambukize wale wengine hawajakaa kama sisi? Mbona tusipractice upendo, tuonyeshe hao wengine vile upendo inafaa kukua? Mbona watu ambao hawajamjua Mungu wamejua kusaidiana na kusupport wale wengine kuliko sisi wenyewe tuko kwa kanisa? Bwana asifiwe. Praise God. Nakuambia kama kuna mtu mbaya anaweza funga maombi yako, ni mtu ambaye anajua kuomba. Na kama kuna mtu anaweza kufanikisha, ni mtu ambaye anaweza kuitania mbinguni ukumbukwe. Tujifunzeni, ukiona mwingine kwenye shida ama ukiona mwingine kwenye jambo, msaidie kwa maombi. Wakati unajua tukikuwa tuko kwa stairs yenye iko si kubwa, tunapanda sisi wote na tunaenda mahali pamoja, lazima tujipange kila mtu venye anakanyanga ndo sisi wote tufike kwenye tunaenda. Ule mwenye ako mbele yangu akikosa kumove ama mimi nikimshika akose kumove, kumaanisha sisi wote tutabaki tukiwa stuck. Ndio maana kwa kanisa tuko na mambo tunashindwa, mbona watu wa kule nje wanabarikiwa na sisi hatufanikiwi? Ni kwa sababu tunajua ukweli, lakini hatutaki kufanyisha huo ukweli kazi. Ni kwa sababu tunajua kile tunapaswa kufanya, lakini hatukifanyi vile kinafaa. Ni kwa sababu tunajua pale mikono yetu inafaa kushikilia watu, lakini hatufanyi hivyo. Ni kwa sababu maombi yetu mabaya yamezidi wale watu wako kule nje. Ni kwa sababu tunaiga mfano wa wale watu ambao wanafaa kutuiga. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo ninawaomba Wakristo wenzangu, tujifunzeni kufanya kile ambacho kinafaa. Na kanisani kuna mambo hatutaona tena. Tujifunzeni kushikilia hao wengine, tujifunzeni kusapoti hao wengine. Badala ya kukaa useme mtu muombee afanikiwe, hiyo shida unamuonanga nayo abadilike, asikusumbue tena. Kama mtu anakukwazanga kwa sababu ya kukuomba kitu ambacho hana, muombee afanikiwe, asikuombe tena. Bwana asifiwe. Praise God. Amna haja ushike mtu ama umpinge kufanikiwa na wewe muishi kwa level moja. This is an error in the church. It is an error and we must correct it. Lazima tukubali kubadilisha. Sisi tunajua kile tunafaa kufanya, lakini tunafanya tofauti na vile inafaa. Bwana asifiwe. Iko na maana gani? Kama my dad hapa, mzee Waithaka, ameniambia nimuombee, labda hakuniambia nini, ameambia hata ni prayer item, anajua Mungu atamfanikisha. Aniambie nimuombee, labda let's say for example ni watoto wake walikuwa wanaenda shule. Na kwa maana mimi ni muombezi na ninajua siri ya maombi, nishindwe mbona mzee Waithaka afanikiwe watoto wake wakae vizuri kuniliko, na wazazi wangu hawako kwa kanisa, na mimi wafanye vile anafanyanga, nifunge hilo ombi. Nimefaidika na nini au watoto wakiishi nyumbani bila kwenda shule? Nimefaidika na nini au watoto wakiteseka? Umefaidika na nini? Umefunga hilo ombi la huyo mtu akafungiwa nyumba. Umefaidika na nini? Huyo Mkristo mwenzako analemewa na mambo kwa sababu instead ya kumsaidia na aliona msaada anaweza pata kwako, ulifunga. Umesaidika na nini? Ni kweli wewe unajua ukweli? Ni kweli wewe unamjua Mungu? Kanisa, kuanzia siku ya leo tujifunzeni kushangilia wengine wakifanikiwa, maana kupitia hiyo njia tunakaribia muujiza wetu. Let us learn to celebrate others. Tuko katika mstari wa kupokea baraka zetu.
Na kama hatutawapigia wale wako mbele zetu ama wale ambao Mungu anataka kufanikisha mbele yetu, pia sisi tutaremain pale ambapo tupo. Bwana asifiwe. Tushikilianeni, tukueni waombezi kwa wao wengine, na kuna mahali tunaenda. Na kupitia kufanya hivyo, kuna mambo ambayo hayatazuilika maishani mwetu. Kuna watu wana struggle hapa kanisani, labda ni mtu alimuombea ombi mbaya. Kuna watu wanapitia maisha magumu kati yetu, kwa sababu uliona jambo lake ukafurahia hivyo venye anakaa. Saa zingine hata uhitaji kuombea mtu mabaya. Wewe ni Mkristo na sisi wote ni watumishi katika nyumba ya Bwana. Wewe kusikia vibaya kufanikiwa kwa mtu tu, hiyo inatosha kumrudisha chini. Bwana asifiwe. Kaa tuko pamoja, pungia Yesu mkono kwa hewa in Jesus name. Let us support one another. Let us pray for one another. Let us celebrate those who have been blessed ahead of us. Furahia na baraka hiyo mwingine. Kitambo kidogo, nimesema sijaishi kwa miaka mingi. Kitambo kidogo tukiwa kule kwa kijiji, kulikuanga, nafikiria, oh, labda ni kwetu. Kwa kijiji hakukuwa kuna kosanga mtu mmoja, maybe you are around, alikuwa na gari. Kungetokea ugonjwa usiku, watu wote walikuwa wanaulizana kwa mtu fulani, na huyo ndo alikuwa anasaidia watu kupeleka wengine hospitali, si ndio? What if wale watu ambao walikuwa hapo wangekuwa na wivu, waseme sisi wote, waseme huyo asifanikiwe, sisi wote tuishi the same. Ni watu wangapi kwa hiyo kijiji wangekufa kwa sababu hakukuwa na means ya kuwapeleka hospitali? Mbona umekosa kufurahia muujiza huo mwingine na ujui labda Mungu atatumia huyo mtu wapi kukufanikisha? Mbona umezuilia huo muujiza huo mwingine na ujui huyo mtu kama Mungu atamtumia kukufanikisha? Wakristo, tubadilisheni, tutengenezeni mtindo wetu, wale wengine watuige. Bwana asifiwe. Na ninataka kuwaahidi hivi, kama mtu atakuletea mizigo yake uibebe kama yako, kuna jambo Mungu ambalo atatenda. Amen. Kuna mambo ambayo Mungu atakufanikisha kwake. Kuna mambo ambayo uta struggle nayo tena. Love is giving. Tukiambiwa giving hatuambiangwi kama ni materially. Unajua hata kugive time yako uombe mtu ni kugive. Mbona hilo jambo ambalo alilipishwi usimfanyie mwingine afanikiwe? Tuondoke kwa line, tuache kuomba ombi moja. Wakristo wenzangu, it's a challenge to all of us, including me. Tusikue kizuizi cha mtu yeyote kufanikiwa. Tusikue kizuizi cha baraka ya yeyote. Usifanye mtu a struggle kwa maisha kwa sababu hukufurahishwa na kufanikiwa kwake. Najua wengi wetu hatuwezi kubali, lakini hilo ndilo lipo kwa kanisa. Watu wengi tunaishi kuulizana hapa, mbona walevi wanafanyanga ABCD na watu wa kanisa hawafanyangi hivi? Ni kwa sababu tunajua ukweli na hatufanyi vile inafaa. Si kwa sababu hao watu wamefanikiwa, ni kwa sababu kwa kile kidogo wako nacho niko ready kusupport Calvin. Kwa sababu ya uwezo niko nao wa maombi, niko ready kusupport huyo mwingine kama sitaweza kumsupport na hiyo uwezo ingine. Kile uko nacho ni ombi kwa mtu. What you have today is a prayer to somebody else. Huo uwezo uko nao wa kupata chakula kila siku ni ombi kwa mtu. So kumaanisha hiyo uwezo kidogo uko nayo ni faida kwa mtu mwingine.
Let's pray for each other. Let's support one another. And God is going to enlarge our territories. But as long as there are things that are in our hearts ambalo tunajua ukweli na hatutaki kuliachilia, tutaishi mahali pamoja. Tutaishi kutabiriwa, but hakuna jambo litafanyika. Biblia inasema walihubiriwa lile neno, lakini walikufa wakijua kuna ahadi zimeahidiwa, walikufa bila kuzipata. Mbona tufike mwisho wetu kama hatujafanikiwa? Si tufanyeni hili jambo rahisi na sisi Mungu atufanikishe. Praise Jehovah God. Kama unatamani mchana wa leo Mungu akufanikishe na akupeleke level nyingine, kuwa mtu wa baraka kwa huyo mwingine. Nikiombea Mama Wangeshi sio lazima nimwambie. Nikiombewa kufanikiwa kwa my dad hapa si lazima nimuombee, nimwambie. Nikiombea Pastor Ben pale si lazima nimwambie. Aonaye kwa siri ni yeye atanifanikisha kwa wazi, lakini atanifanikisha kwa sababu ya lile jambo ninafanyanga. Si aonaye tu kwa siri atakufanikisha tu bure. Ni nini unafanya? Huyo mwenye anaona kwa siri aone ndio akufanikishe. Ni ombi gani unaombea hao wengine? Huyo mwenye aonaye kwa siri akufanikishe kwa sababu ya hiyo. Mimi niko na imani, wapendwa wenzangu, siwezi muombea mtu afanikiwe hivi na mimi Mungu aniache bure. Huwezi muombea mtu kufanikiwa na yeye Mungu akuache bure. Our God is a just and fair God. Our God is a loving God. And we must express what is in us. Kile ambacho ameinstill in us. Kwa nini tusianze tabia zingine kanisani wale wa nje wazionange? Kwa nini sisi tusikue kanisa la kitofauti? Kuna mtu ana struggle hapa anafikiria ulipelekwa kwa waganga. Si kwa waganga. Mkristo mwenzako alikufunga. Jana nilikuwa Amen. Poleni kwa hiyo. Jana nilikuwa mahali na mtumishi mmoja alikuwa ananichallenge, ananiambia mbona tunasemanga, mbona watu wenye wamefanikiwa huko nje wanasemanga maskini wako kanisani? Ni kwa sababu gani? Wale wako kule nje, mmoja wao akifanikiwa anajuanga familia ya Mama Wangeshi hakuna siku watarudi kuomba tena watu waibishe. Wanajuanga familia ya Pastor John wamefanikiwa. Kwa hivyo hata jambo likatokea, akitokea na mimi nitokee, hakuna aibu itatokea kati yetu. Mbona tusishikane kama kanisa? This is an error. Now if there's somewhere we are going, then we need change. Tunafaa kubadilika. Wakristo wenzangu, tunafaa kubadilika. Ndio tumuone Mungu hapa duniani na pia tupate ule ufalme ambao tumeahidiwa. Lazima tufanye kile mbingu ambayo tunawakilisha duniani inatakanga. Tusapotini hao wengine, Mungu atufanikishe. Ombea huyo mwingine mazuri na usisikie vibaya kwa sababu ya kufanikiwa kwake, naye Mungu hatakusahau. It's a challenge. Let us change. Be a blessing to someone. Haikufaidi mtu kukosa kufanikiwa.
Haina faida yoyote. Praise the name of the living God. Mmenyamaza vizuri hadi mnaniogopesha. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Nataka kuahidi kitu moja. Ukibadilisha, ukikuwa muombezi kwa nyumba ya Mungu, ukikuwa wa baraka kwa watu kwa nyumba ya Mungu. Ni kweli huwezi kuwa baraka kwa kila mtu, lakini kwa wale wachache ambao unaweza kuwa uwezo, guza hiyo mioyo. Na mimi nataka kuahidi jambo moja. In the book of Nehemiah, nimebakisha tu like 1 hour nimalize, sina time mingi, na Mungu atatubariki in Jesus name. Tupigie Yesu makofi mazuri in Jesus name. Nehemiah 6, in the book of Nehemiah 6 verse 16, but nitasoma 15 kwanza. The Bible says, so the wall was completed on the 25th of Elul in 52 days. Verse 16. When all our enemies heard about this, all the surrounding nations were afraid, lost their self-confidence, because they realized that this work had been done with the help of our God. And I want to declare today, if we Christians are changing, zile mambo Mungu atatenda kwa maisha yetu, our enemy watasema it can only be done by the help of God. Watasema kufanikiwa kama hii mzee amefanikiwa, haiwezi fanywa na mwanadamu. It can only be done by the help of God. And if we want people to testify that our lives peke yake ni testimony, ni Mungu tu peke yake ametusaidia. Hata wale hawamwamini Mungu waseme it can only be done by the help of God. Let us rise on our feet in Jesus name. Naomba tusimame kwa miguu yetu in the name of Jesus. Ni mambo mangapi ambayo labda ulijisikia vibaya moyoni mwako mtu akiwa amekuambia umuombee, jambo lake likakosa kufanikiwa? Nataka tuende mbele za Bwana, tumwambie Mungu, sijui nitakuwa baraka aje kwa watu wengine, lakini natamani uniwezeshe, natamani unisaidie. Twende mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu uishie milele, unatamalaki. Tunasema ni asante kwa rehema na neema zako. Wewe uishie siku zote, usiyeshindwa Bwana. Ninakuhimidi kuliabudu jina lako. Umetusaidia kujua ya kwamba Bwana kuwa baraka kwa wengine itanufai pia sisi, mfalme mwema, itatua ya manufaa hata kwetu, mfalme mwema. Tusaidie kujua na kujua tutakaaje kuwa baraka kwa wengine. Tusaidie kuwa waombezi katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mfalme mwema uliye na nguvu Bwana. Hakuna Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe. Unastahili sifa na utukufu wote Bwana. Tunakuabudu maana wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Thank you.
Pokea sifa na uheshimike.